Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah.
Habari za mjini?
Nashukuru Mungu.
Habari za 2023 2024.
Naona ni nzuri. Maana kuingia tunakuingia, nimepata ofa jamani. Alhamdulillah.
Umepata ofa? Mashallah, mashallah.
Sasa hivi hata dakika 5 hazijatimia.
Hazijatimia. Off.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa ofa kwangu.
Mwaka wa ofa umeuanza hivyo.
Inshallah, amin.
Sawa sawa. Madam, mambo yanakwenda lakini.
Mambo ni mazuri. Nashukuru Mungu kwa kweli. Huwezi kulalamika.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Huko kuwa hai tu ni ushindi.
Ni ushindi. Na ni kitu kikubwa sana eh? Afya iliyo njema, uhai uliokuwa nao.
Na uwezo wa kutoa sauti.
Na uwezo?
Nisaidieni jamani. Maana kuna watu wanaumwa hata kuomba msaada pia hawawezi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo uwezo wa kusema jamani naomba msaada, unatakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Watu wengine wana haya mpaka kusema nisaidieni nazama jamani.
Wakati mwingine mtu anaumwa mpaka hata kufukuza nzi tu hivi anashindwa, anatamani kufanya lakini inakuwa shida.
Hawezi. Kwa hiyo kushukuru Mungu.
Kuona mwaka ni jambo moja, kumaliza mwaka jambo lingine.
Jambo lingine.
Yote ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Lakini maajabu, sijaona wale wanaosema mwaka huu ni mwaka wangu, my year, my time. Watu wameogopa huu mwaka.
Inawezekana pia kadiri, umejua kuna katika uchunguzi wangu sio rasmi nimebaini kwamba kadiri miaka inavyoenda kuna vitu tayari vimeshaanza, watu wanaanza kupuuza. Mtu anaangalia tu hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo na mambo mengine kama haya.
Maana sasa watu walizoea kusema mwaka wangu, mwaka mpya, mambo mapya, mimi mpya.
Na mambo mapya.
Lakini hamna mtu alo post. Yani nimetafuta posti za mwaka 2024 utakuwa mwaka wangu, nimeikosa kabisa.
Umeikosa kabisa.
Watu sio wameogopa huu mwaka.
Inawezekana, inawezekana. Yote hayo yanawezekana. Watu wamekuwa waoga. Madam, nataka tu kujua kwamba hivi tamaa ni jambo baya?
Tamaa ziko aina mbili, chanya na hasi.
Hebu tupe mfano wa tamaa hasi na tamaa chanya.
Tamaa hasi ni kumwona mtu kapendeza njiani, kijana wa watu mwema, mtaratibu, ukasema huyu hata kama ni mume wa fulani lazima tu nitamchukua. So kwako nao ukamsababisha awe msafi. Yule wa watu ambaye yuko tayari wewe ukamchukua. Hivyo hivyo mwanamke ukamwona yuko vizuri, yuko safi kuliko wako umogeshi naye akae vizuri, unasema huyu acha nimchukue. Biashara ya mtu imesimama, iko juu, wewe ukaona kwamba ile biashara ni nafuu, ukamfanyia fitina ile frame pale akafukuzwa ili wewe uingie wewe, ukaamini labda na wewe utauza kama yeye. Hiyo nayo tamaa mbaya. Tamaa nyingine ni kuona watu wanafanya biashara wanapata faida kubwa na hujui kwamba ndani ya faida kubwa wanalia machozi kiasi gani. Wewe una tamaa na wewe unaianzisha kama ile ile bila kufanya uchunguzi, bila kufanya utafiti. Hiyo ndo tamaa mbaya. Lakini ukiwa na tamaa chanya, ni tamaa ambayo unamwona mwenzako kafanikiwa, unamfuata, unamuuliza wewe umefanikiwa kivipi? Kama hawezi kukuambia, unachunguza, ushapata utafiti wako vizuri, na wewe unafanya kama kile au unakiboresha, unaangalia yeye wakati amefungua hapa, hii ni sehemu ya Tigo Pesa, lakini amesahau watu wakija Tigo Pesa saa nyingine wana kiu, acha niuze maji, acha niuze juisi. Kwa hiyo unaboresha fikra ya mwenzio. Muona mwenzako mke wake kapendeza sana, unasema okay, huyu amependeza kwa sababu yeye buibui, ngoja nimpige picha bila kujua na mimi niende nayo dukani, gauni kama hii nitaipataje? Hiyo ndo tamaa chanya, sio ya kuharibu, haiumizi mtu.
Sasa kama mimi madam nimekuja, wewe na kuona umefanikiwa katika uuzaji wa maji na mimi nikataka unipe siri alafu unanificha, huoni kama ni roho mbaya hii?
Sasa yeye ndo anakuwa na roho mbaya. Wewe hutakiwi kuwa na roho mbaya. Wewe unatakiwa kuendelea kufanya uchunguzi kivyako.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anayehitaji jambo fulani kwa mtu alafu mtu akamkunjia ama akamnyima, yule ana roho mbaya.
Yule aliyomnyima.
Au anaogopa kwamba hii biashara kibiashara.
Wengi wanaofanya hivyo watu wanawaona ni wana roho mbaya, kwamba ukimkunjia mwenzio taarifa unakuwa na roho mbaya. Lakini saa zingine mtu ana wasiwasi, Anaogopa utampita, na ni hali ya kibinadamu. Kuwa na wasiwasi, kuogopa utapitwa, ni hali ya kibinadamu. Haikuzuii wewe au hainiruhusu mimi kukuhukumu, kukuwekea kaa za moto juu ya kichwa chako kwamba wewe ni mbaya, umenionea. Ni yeye amejisikia kufanya, kwa hiyo kama yeye kwake ni sawa, mimi nihusu. Mimi natakiwa nitafute njia nyingine kwamba yeye kanikunjia. Je, kwa wengine wote watanikunjia, wauza maji ni wengi mjuu. Kwa kila mtu atakataa.
Okay. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu upite katika njia zako.
Hutakiwi kumhukumu mtu, sio kazi yako. Wewe mchukulie mtu vile alivyo basi.
Kila binadamu ni binafsi.
Kabisa. Sio kila binadamu, wote sisi, mpaka mimi na wewe, wote wa binafsi.
Si ndio?
Tunapenda, ndio maana Mtume anakazania kwamba ahiba linafsi ma tuhibu linafsika, pendelea watu yale ambayo wewe nafsi yako inapenda. Sasa kama angejua, alikuwa anajua kwamba sisi wote tuna matatizo, ndio maana akasema hivi kwamba tutoe sadaka au tuwape watu katika vile vitu ambavyo sisi twavipenda. Sasa yeye alikuwa anajua kwamba sisi hatuwezi kutoa, lakini kwa sababu hii ni sadaka inabidi umejitoa muhanga. Kwa sababu kama Mtume wa Mwenyezi Mungu anajua hivyo, ina maana ni wote. Wote tunapenda mema yatutokee, mazuri yatutokee. Hata kama mwenzetu naye atamtokea tunafurahi, lakini tutafurahi zaidi pia akitokea na kwetu. Ni hali ya kawaida.
Ni hali ya kawaida.
Na wala mimi simchukii mtu akipenda mema yamtokee. Na mtu akilia mabaya akimfika. Sioni vibaya, naona ni hali ya binadamu. Kwa sababu hata mimi au wale watu wanaosema oh, hawa ni wezi, wanasiasa ni wezi, hata wewe ukiweka sehemu kama ile utaingia tu tamaa. Mtakiwa tu umuombe Mwenyezi Mungu akufanyie taufiki kwamba ufanye vizuri, lakini sio eti umlaumu mwenzio kwa sababu kaiba. Hata ukikaa unaiba, kama wewe ulikuwa ukimwibia mamako mboga jikoni, ni kama hili vitu za kawaida. Wewe pia huchukua 500 ya mke wako juu ya meza bila kusema. Wewe mwenyewe pia umdhulumu mke wako. Kuna saa takiwa ukae nyumbani, hukai, wakaa kijiweni. Wakaa kama watu udhulumu, tunapishana tu dhulumati zetu kwamba huyu adhulumu katika kiwango gani wewe. Kama udhulumu mkeo, unadhulumu kwenye mathna yako, hakuna usawa. Basi kila mtu ana vitatizo vyake. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu katika hizo harakati zetu tusiumize watu, tusisababishe madhara basi. Lakini mimi sioni eti kama kuna mtu mia kwa mia eti ni mwema mwema mstaarabu. Ungekuwa kuna maghfira basi. Mwenyezi Mungu angefunga huo mlango kwamba okay, hakuna misamaha maana wote mmeomba mko kamili.
Kumbe.
Kwa hiyo tuache ni kuchukulia vitu serious kwamba oh sijui nini ah. Tuache tu watu wawe watu, sisi tutimize mahitaji yetu kwa watu. Ushatimiza jukumu lako na kaa pembeni. Shukurani, alhamdulillah.
Safi kabisa.
Basi.